Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Yale sisi wenyewe tunaona hayawezi fanyika kwa maisha yetu, yeye anaweza. Our headline today, trust in God for there is nothing impossible with him. Because we have the student here, we have wengine ambao labda wameanza maisha. Kuna wengine labda wameenda ni student but they are struggling something, they are praying something na labda hawaoni ikitimia. Trust in God for there is nothing impossible with our God. Praise the name of the living God. Tunaweza tukaona mambo ingine tumekuwa tukiyaombea kutoka labda wakati tuliokoka na tukajielewa vizuri ati tumeokoka, lakini ni kuokoka tuliokoka ile ya kuomba na kuacha bila kufuatilia. We have to do it persistent. Tunaendelea na kuomba na kuomba mpaka Mungu wetu atutimizie. Kuna mtu mgonjwa, homa yake imemzindia. I think ndio maana amekuja na akadisappear. I understand the way it is. Labda sisi tuko na immune zenye ziko na at least juu Ashira alikuwa mgonjwa na sasa ako na immune ya kugonga hikio kimtu kwa dirisha. Lakini ninajua ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutupa nguvu. Tunaambiwa ati tutajaziwa nguvu, tutaendelea tukipaa, twiragwo tukongererwo hinya, tukombokaga ta nderi. Koguo menye atiriri, kama umemwamini Mungu, kwa sababu mimi nimekuwa mgonjwa na Mungu amenipa nguvu ya kusimama. Hata nikiwa mgonjwa hivyo nilikuwa nasikia kabisa siwezi, lakini Mungu akanipa nguvu, na vile neno lake linasema, neno la Mungu ni la haki, atatuongezea nguvu kuchao. Unaenda unaona haya mambo yalikuwa yanatulemea, hii mambo tulikuwa tunajaribu tukiwa zote kama familia ilikuwa inatulemea, lakini mimi nimeiweza, kwa sababu si mimi, ni Mungu atakuongezea nguvu. He will strengthen you, kwa sababu utaweza kupaa. For the word of God is yes and amen. He sees the end of a thing while standing in the beginning. Mungu huwa anaona jambo mwisho wa maisha yako akiwa tu katika mwanzo. Anaona vile una struggle. Aliona ukianza ukiwa wakati ulijijua, ulijielewa, ukaanza kujitafutia. Akaona wakati umeanza kujua maisha ni nini. Akaona tuseme kama ni masomo, wakati ulianza masomo. Mungu wetu aliyaona hayo yote. Na ndiposa anasema anaona mwisho wako, kwa sababu anajua hata siku yako, masaa, na hutapitisha hata sekunde moja. Lakini wakati amekupangia hiyo masaa, dhambi zako siende zikikupunguzia maisha, kwa sababu dhambi huwa zinatupunguzia maisha yenye tunafaa kuishi. Kwa sababu tunaambiwa there is nothing impossible with our God. Wherever God declares a word, it shall happen with the impact of the fruit of the Holy Spirit. Kwa sababu wakati Mungu amedeclare akasema nitakubariki, nitakukomboa. Tunajua the fruit of the Holy Spirit. Tunajua the fruit of the Holy Spirit. Mnazijua nyinyi, msimutuambie sisi ni wazee.
Love, joy, peace, patience, kindness, faithfulness, humility, self-control,
Zimefika mwisho.
trust.
Goodness. Kwa hivyo anasema aje? Mimi nilikuwa nakumbuka tatu, ndizo nimeandika, nimekumbuka tano. Sasa mjue tunaendelea tu. Nilikuwa nimekumbuka tano. Lakini Mungu anasema wakati amedeclare a covenant, a promise, because he is the promise keeper. Na wakati amesema jambo lile sisi wenyewe tunaona hatuwezi. Oh my God. Si lile jambo tunaona hata Mungu hawezi. Kwa sababu kuna jambo labda umeishi kuombea hata kwa familia yenu. Unafika mahali hata unaizoea tu, unaachana nayo. Unaona ni kama Mungu alisema tutaishi hivi. Lakini si hivyo. He wants to be persistent in prayer so that you can receive whatever he has promised to give. And because his impact, yani the results zenye analeta huwa zinakuja with that fruit. Kwa sababu gani? Wakati unapanda mmea, si kuna wakati unangojea itakuwa imee, ikomae, itoe mazao, na hiyo mazao ndio fruit. Kwa hivyo wakati Mungu na yeye anakuja with his impact of the promise, huwa anakuja with the fruit. And the fruit is those fruit.
That he said of the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit, ti mbera, ti makadamia, but the fruit of the Holy Spirit, joy. Wakati Mungu amekuja kufikisha ama kufanya nini? Kutimiza, that is. Wakati Mungu anakuja kutimiza the promise, the covenant he make with you, he come with the fruit of the Holy Spirit. Anaachilia that joy ikuwe ndani yako. Anaachilia roho ya upendo iwe ndani yako. Anaachilia amani ikuwe ndani yako. Anaachilia ukuwe mtu wa kuongea ukweli. Anaachilia that kindness. Ngoro ya ũtugi, ngoro ya ũtugi, ngoro ĩna tha. Anaachilia that humility ikuwe ndani yako. Because wakati mimi nilikuwa nimeokoka na sikuwa nimekombolewa, mimi nilikuwa sikuwa na that peace, sababu sikuwa nataka tuweke peace sana, kwa sababu sikuwa nataka kushindwa. Saa hii nikiona mambo ingine italeta mambo, kuwa ninaiachilia ndivyo amani ipatikane. Kwa hivyo wakati the impact of the Holy Spirit, the impact of the promise, the impact of the God deeds come in your life, he will release the fruit of the Holy Spirit to work on you. Faithfulness, unakuwa mtu wa kuaminika, unakuwa mtu wa kunyenyekea, unakuwa mtu anapenda ukweli. Kwa sababu kitambo labda ulikuwa umeokoka na ukiambiwa uhongane ama uhongwe ama nini, chochote kinakuja na hizo ma shortcut, unakubali na unakondoa macho tu, unasema Yesu ni Bwana. Praise the name of the living God. Tunaambiwa ya kwamba in Luke 1:37, there is nothing impossible with our God. We have to refer from the book, from the word of God. In Luke 1:37 inasema ya kwamba for with God nothing shall be impossible. Because the word of God in Proverbs says that money answers everything. And we got to a point that when we are broke, wakati hatuna kitu, we start seeing failure in our duties. Because we end up in debts or else our health become affected because of the stress and our end did not meet. Because of the stress that our end will not meet to the target. The ends meet. Vile tunasema huyu mwaka nitakuwa nimefanya hivi. Wewe ulikuwa umetarget nitafanya hivi. Lakini unafika mahali unaona hey, mwaka leo watigia thikũ 5 ama siku 4. Unaona ni kama Mungu hatafanya. Lakini Mungu mwenyewe anasema when you believe God, he can pocket stores account. Anaweza akakujazia akaunti yako, mifuko yako, store yako inaweza ikajaa, kwa sababu njia za Mungu nazo ni nyingi. Mambo yale ulikuwa unaona ni kama nimefika mwisho, ni kama sitafanya hili, Mungu anaweza tumana, kwa sababu labda shetani anakukufisha moyo wa kusimama mahali unataka kusimama. Ama tuseme, let me give an example with Elvis, tuseme labda shetani anaweza mkufisha moyo, amwambie hata mimi naweza kosa hiyo, hata shule naweza, na labda Mungu amepanga wakati utarudi hiyo shule, you have the gift. Akuwe Mungu kuna yule mtu amefanya, akuwe ndiye atakuja ashikane na wewe, aconnect na wewe. Na yeye shetani kwa sababu ni mjanja na ni mwovu, anaweza akakuweka kiroho ya kuchukia, hata mimi sipendi hiyo, hata hiyo shule siipendi. Example I'm giving out to people so that they can understand. CD sio hivyo ati Elvis anasema, lakini mimi ninasema ya kwamba shetani huona na Mungu huona. Na shetani vile Mungu anakuwa mahali popote, hata yeye shetani hukimbia kimbia mahali, tondu eragwo ni acangachangaga. Kwa sababu hata wakati Ayubu shetani aliulizwa, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Akasema nilikuwa na tanga tanga. Kwa hivyo shetani si omnipresent kama Mungu, kazi yake ni kutangatanga. So we have to know that wakati tumefika mwisho wa jambo, tuseme kama ni even our financial stability, tunaona ni kama tumeshuka, ni kama economy imeharibika. Haiharibiki kwako, kwa sababu wewe yule umetumainia ndiye mwenye vitu zote, ndiye mwenye mali zote. You have not to fear, you have not to lose hope, because mwenye umeshika ni ukae kama vile Jakubu alishika Akakuta ameshika malaika amekatalia. Na wakati walikuwa wanang'ang'ana, mguu yake ikashikwa na hiyo, hivyo venye tunaambiwa. Kwa hivyo ni hata wewe ukue ni kung'ang'ana for this kingdom of heaven ina serve the violence. So you have to kung'ang'ana kwa maombi. Uambie Mungu, unajua uliniahidi. Uambie Mungu, ninajua kuna ile hatua utanipeleka. Kwa sababu you tell God with his, you declare with the word of God. Neema zako, huruma yako Mungu. You are the promise keeper. And you will see. Kwa sababu tunaambiwa he shall fill our pockets. Fill them to protect us from the shame that our enemies want us to get into. As the way we saw in the word of God, that a certain widow was having a debt that his late husband rendered by a man and was asking now and then, up to the point that he was to be auctioned, his two sons, to become the servant of that, so that they can compensate with the debt. God did miracle through Elisha. Let's find the book of 2 Kings 4:1 to 7. God did miracle through Elisha and make the empty jars to be full of oil, which was more than enough to pay the debt. That could be the good word we can compare our life with. Inafika mahali kuna wakati uko unaona umefikishwa mwisho, umefinyiliwa kwa ukuta, umefinyiliwa kwa kona, unashindwa nitafanya nini katika maisha yangu, nitafanya nini? Jawabu litatoka wapi? Tumejaribu kama familia, hakuna jawabu. Tumejaribu kama kanisa, nimejaribu mimi kibinafsi, maisha yangu ndivyo yaweze kusimama, lakini sijapata jawabu. Hilo ndilo neno lenye tunaweza kujitia nguvu nalo. Tuseme ya kwamba sababu yule mama aliulizwa na Elisha, sababu alimwambia watoto wangu wanataka kuchukuliwa na yule aliyetupa hiyo, aliyepea mume wangu deni. Naye Elisha akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Sababu alimuuliza kwa nyumba yako kuna nini? Labda alifikiria alikuwa anaulizwa pesa, lakini ikafika wakati akaona hata hakuna kitu, ni kibuyu tu, it is just a jar of oil that is in my house. Ikafika wakati sasa, kwa maneno yake alikuwa anashindwa, Elisha atamtetea kwa mfalme ama atafanya nini? Ama ataenda amtetee kwa yule mwenye alikuwa na deni lake. Lakini Mungu ni Mungu wa kufanya yale ambayo sisi mawazo yetu hatuwezi fikiria. Kwa sababu tuseme kama wakati huu, we take for instance, like you have no money and someone tells you get into your house and find a pocket or a bag. You shall fill the money and find to the neighbors. Utafute hata kwa majirani hizo begi uweze kuweka pesa. Kuna kitu labda mtu huyu akikwambia kama ni wakati huu, unaweza muangalia na uone either ikuwe ni majini, kwa sababu most of the time people don't believe that God can do the impossible one. They believe that devil could do his paraphernalia, anaweza akafanya mamagic, lakini Mungu wetu anaweza akafanya yale sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya. Because tuseme mtu ameambiwa uende ukaombe vibuyu na haoni Elisha na maji, haoni Elisha na mafuta, atafikiriaje? Akaambiwa uombe hizo vibuyu ujaze, alafu ufunge mlango, uanze kuonosha, zikijaa unaonosha. And because God is God of wonders, he did wonders in that house. Let's read from the Second King verse 4 from 1 to 7. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha, saying, Thy servant my husband is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditors is come to take unto him my two sons to be bondmen. And Elisha says to her, What shall I do for thee? For thee, tell me what hast thou is the house. And she said, Thine handmaid has not anything in the house, save a pot of oil.
Then he said to go borrow the vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few. And when thou art come into the house, you shall shut the door upon you and upon your son, and you shall pour unto it all those vessels, and you shall set aside that which is full. So he went from him and shut the doors upon her and upon her sons, who brought the vessels to her, and she poured out. And it came to pass, when the vessels were full, that she said unto her son, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more. And the oil stayed. Then she came and told man of God, and he said, Go sell the oil and pay thy debt, and live thou and thy children of the rest. Aliambiwa, enda uuze mafuta na yale yatabaki mjisaidie na watoto wako. Praise the name of the living God. Kuna mambo tunaangalia katika maisha yetu. Unaangalia tuseme, I'll give an example with me. Najiangalia naona ni kama sitajenga, ni kama sitafanya hivi, ni kama hii mambo ni kama imekwama. Lakini Mungu haangalii hayo. Example napeana. Mungu anaangalia ile imani uko nayo. Ile imani tuseme ya kwamba kwa sababu Mungu anasema sio mtu anajiamua kukuwa mtumishi, lakini mimi mwenyewe ndiye ninamuamua aweze kunirepresent among the peoples. Kwa hivyo wakati unarepresent Mungu, si ni kuonyesha nguvu za Mungu, si ni kuonyesha yale matendo Mungu anaweza akatenda, si kuonyesha ya kwamba kile kitu hakipo mahali hakuna njia, Mungu anaweza akatengeneza njia. And because you have faith in him, he will not ashame you. He will never let you to be in shame. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu aliyetupenda. There is those need you were having and took time in praying them for them. You come to a point and you get used to it. Inafika mahali unazoea. Unasema, hii nimeombea sana. And you abandon that prayer. You even forget with it because you reach the point of losing hope and see it like God cannot do it. It is normal. Mungu aliona inafaa ikuwe hivi. The Shunammite woman was a best example, for she was not having a son for all her life. She became used or comfortable or satisfied. And even when Elisha was telling her that she will conceive a son, she doubted because she became comfortable in that zone of lack of son. But when the servant of God declared she got a son at her old age, which could not be possible in the eyes of man. Wakati yule Mshunami alijengea Elisha nyumba ya kukaa, Elisha akafurahi kama mtumishi wa Mungu, na akatuma Gehazi akamwambia, enenda ukaniitie yule mama na ukaweze kumuuliza ni jambo gani anaweza taka nimfanyie. Naye mama alikuwa anadhani huyu ataenda kumfanyia kupitia kwa wanasiasa wa serikali hivyo hivyo. Lakini huyo mama akasema, vile ninavyoishi huku sina shida. Na yule mama akarudi kwa nyumba yake. Lakini wakati walikaa, Elisha akaona this is too much, vile ametutendea, we have to kurudisha mkono, to pay it back. Akasema na huyo mama aitwe tena. Lakini wakati Gehazi alikuwa anamuita, alichunguza tu na akajua, na kwa hii boma hakuna kijana. Na sababu yule mama labda alikuwa ameishi, akaomba, akaachana na hiyo maombi. Kuna wakati mwingine unasikia labda maisha yako sio hiyo level wewe unafikiriaga. Lakini unakaa unaomba, unasema hii level yangu ni nini, nitaenda, nitafanya, biashara nitakuwa, sababu Mungu alikuahidi. Lakini ikafika mahali unaona kwa sababu haitimii, ni kama alikuwa tu ameona anifurahishe. Unaachana na hiyo maombi. And you have to persist in praying. So wakati Gehazi alikuwa anaenda kuita huyo mama, akagundua ya kwamba huyu mama hana kijana.
Na wakati alimuita akirudi kwa Elisha, kabla huyo mama afike akamwambia, na ni kama huyu mama hana kijana. Akamwambia shida ya huyu mama nimeona ni hana kijana. Wakati huyo mama alikuja akasimama kwa mlango, Elisha akamwambia, kwa sababu umesema hakuna shida uko nayo, naye Mungu mwaka huu, mwaka ujao, wakati kama huu atakuwa amekupa mtoto kijana. That is where people start doubting. Kwa sababu huyo mtu kulingana na vile maisha imemsukuma, ukimwambia Mungu atakubariki na hii njia, ukimwambia Mungu atakupanulia mipaka, ukimwambia Mungu atakubadilishia jina, kwa sababu ya ile hali mashida ilikusukuma ikakufikisha hapo na ukatulia na ugikindirwo hau, unaona ni kama huwezi enda. Yule mama alianza kumwambia, wewe mtumishi wa Mungu, acha uongo, tutasoma. Kamwambia acha kunidanganya. Sababu labda alikuwa anataka amwambie God, okay, because of my age, how can I get a son in this age? Na ndiposa hata sisi wenyewe inafika mahali tunaona, how can this happen in this particular situation niko, na vile wazazi wanasema hawana pesa, na vile sijui nini inasemekana, na vile mahali ninaishi ninaona ni kama ninasumbuka. Lakini kwa Mungu there is nothing impossible with him. So we have to believe and have faith in him. Huyo mama alianza, tukiangalia katika 2 King 4:13 to 17, aliona tu huyu kulingana na vile amekuja ni kuhuna ahunite, arona ta ngũmũingata, anaona ni kama nitamfukuza, so anatafuta tumadoido twa kunidanganyiriria ndiposa nimpee mahali ya kukaa kwa muda. Lakini haikuwa hivyo, because kwa nini amwambie wewe mtumishi wa Mungu acha kunidanganya? Kuna kile kilikimbia haraka kwa mawazo yake. Na wacha tuone vile ilienda katika that Second King 4:13 to 17, inasema ya kwamba, and he said unto him, say now unto her, behold, thou that has been careful for us with all this care, what is to be done for thee, so for you? Would it you be spoken for to king or the captain of the host? And she answered, I dwell among my own people. Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, ta mũũrie nĩ atĩa angĩenda tũmwĩkĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtugĩte wega, no nĩ gũkorwo ena ũndũ angĩenda twĩre mũthamaki, no gũkorwo ena ũndũ angĩenda twĩre mũthamaki kana mũnene wa ithigari mamwĩkĩre. Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, maũndũ makwa mothe nĩ mega gũkũ ndũraga. And he said, what then is to be done for her? And Gehazi answered, verily, she has no child, and her husband is old. Elisha agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, rĩu nĩ atĩa ingĩmwĩkĩra? Gehazi agĩcokia atĩrĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. And he said, call her. And when he called her, she stood in the door. Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, mwĩre oke. Nake oka akĩrũgama hau mũromo-inĩ. And he said, about this season, according to the time of life, you shall embrace a son. And she said, Nay, my lord, thou man of God, do not lie unto thy handmaid. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ rĩ, mwaka ũyũ ũroka rĩ, nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana ga kahĩĩ na moko maku. Nake mũtumia ũcio agĩkayũrũrũka akiuga atĩrĩ, ui, ndagũthaitha mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũhenia. And the woman conceived and bare son, and that season that Elisha had said unto her, according to the time of life. No rĩrĩ, mũtumia ũcio agĩkĩgĩa nda, na ihinda rĩa mwaka rĩa kinya agĩciara kana ga kahĩĩ o ta ũrĩa Elisha augĩte. Kwa hivyo kwa macho ya mwanadamu, si hata Gehazi alikuwa ameona mzee wake, mume wake ni mzee. Kwa hivyo hivyo ndivyo hata wewe macho yako yanaangalia. Unaona ni kama hiyo maombi Mungu hata aliachana nayo. Ni kama hata Mungu hawezi kunifanyia jambo fulani. Ikafika mahali you get into your comfort zone, ukaachana na hiyo maombi. Na labda ulikuwa tu kwa kamlango uko karibu tu, ulikuwa umeshika ndivyo ufungue uweze kupenya to the next level. Ikafika ukachoka, ikafika ukaachana na maombi, ikafika ukakufa moyo, ikafika ukaona hii mambo ninayosukumiwa ya kuambiwa nitapata kijana, Ya kuambiwa nisome, ya kuambiwa nifanye hivi, hii mambo ninasukumiwa. Na labda hujui mwenye anakuambia labda ndiye Elisha wa maisha yako, ndiye labda ametumwa ndivyo aweze kusababisha yale wewe mwenyewe hungeweza kuyafikiria atatendeka, yaweze kutendeka. Sometimes our life can get into a trap of bitter or bitterness. Whatever you interact with left you with a scar of bitter or taste of deep bitter into your life. You have to believe in God who can give favor to your life and bring favor. We saw one of the young prophet who was among Elisha, who gathered out of the field to gather herbs. He gathered thereof the wild gourds, without knowing how they are bitter. And after preparing them, when they came to the point of eating, they found the taste was bitter such that he could not be able to eat. They cried to Elisha. Inafika wakati maisha yako mahali unaweza tenda jambo likuwe wewe unatenda kwa uzuri, lakini ukute hilo jambo limekuletea uchungu wa moyo. Kuna wakati unasaidia mtu ukijua mimi nafanya hivi kwa lengo la kumsaidia, lakini after kumsaidia unakuta hilo jambo limezalisha uchungu. Kuna wakati unaenda we ukijua ni vizuri unafanya, unakuta hilo jambo limezalisha uchungu hata kwa maneno, kwa sababu tunaambiwa with the taste. Unakuta hata maneno yenye sasa unatamka ni ya uchungu, Ngai aromuona, Ngai arondeheria, sababu uko na that bitter, kwa sababu wewe ulikuwa umeenda kutenda mazuri. Na ndipo tunaona mfano mzuri wakati huyo nabii alienda kuchuna those wild gourd. Nishawahi fanya hivyo, nishawahi zichuna rogo hizo ni zile kama mnaona calabash, zile zinafanya zinameesha, zinatokaga calabash, hizo ndizo zinaitwa wild gourd. Wakati mmoja tulikuwa tumepanda kwetu na mimi sikuwa nimejua ni nini hizo, nikaambiwa ni mimi ninapika, nikaenda nikachuna hizo, sababu mama hakuwa, I was the one to prepare the supper. Mama hakuwa ametuambia ni nini, so mimi nilikuwa nadhani ni kahurura tu. Nikaenda nikachuna na nikapika. Usiku acha tukule hizo mokimo, ilikuwa sijui kwa sababu hatukukula, zilikuwa chungu kali. Nikaulizwa kwani ni nini ulituwekea kwa chakula? Nikajaribu kusema na venye kalikuwa ka green, kwa sababu ile mambo unatenda ni mazuri, lakini wakati unaenda kuitest mazao, kuna mengine unatenda ukiwa kwa majaribu. Mungu amekuwekelea kwa hiyo jaribu, kwa sababu tumeambiwa sisi sio wakulaani, ni wakubariki. So Mungu amekuweka kwa majaribu ndivyo aone wale wanasemaga muroharagana muroge na wi muhonoku hindi ĩyo wĩ wika muroharagana nyano maucio. So hiyo ni that bitterness. Ikafika yule one of the young prophets wenye walikuwa katika hiyo kikundi ya kusomeshwa kufundishwa na Elisha, akachuna, wakapika ugali na katunyeni, wamegojea wakule sasa tunyeni na ngima. Sasa wakati wanakula wakasikia hiyo kitu ni kali, wakamlilia Elisha wakamwambia, na hizi mboga, kwa sababu hata neno la Mungu linasema ati na ngiria tunini wega wega ta twa thoko twa gibanda. Wakati wanakula ndio wakasikia, ai, hii kitu ni kali, Elisha ni nini huyu anataka kuturoga? Lakini Elisha akawaambia leteni kaunga kidogo. Akachukua kaunga, kwa sababu ni mtume, ni mtumishi, akaeka kwa zile mboga. Ona ndamenyire igithira, hiyo taste ikaisha. We are going to refer from the word of God. Akaweka tu hiyo kaunga, ni ule tu Elisha aliweka maji kachumvi tu, maji akapona. Kwa hivyo ni wewe tu ujue kile kitu utafanya so that bitterness imeishi kwa moyo wako, yenye itakuzuia kufika katika ulimwengu wa mbinguni, katika ufalme wa mbingu. Itakuzuia kufika hata kwa baraka yako, kwa sababu huwezi fika kwa baraka kama uko na bitterness. Kama ni kuponywa, hauwezi ponywa kama uko na bitterness. Kama ni kufunguliwa, the deliverance can't work without that release of that bitterness. Kwa hivyo ndivyo waweze kukula, si ni lazima ikue diluted, ndivyo hiyo uchungu ukali iishe. Na wakati tu aliweka kaunga, hiyo ukali ikaisha.
Wacha to refer from the word of God in that verse, that verse at 39. Tuteremke tu mpaka 39 to 41. 39. Just that Second King 4 39 to 41. Inasema ya kwamba, and one went out into the field to gather herbs and found a wild vine and gathered thereof wild gourds, his laps full, and came and shred them into the pot of pottage, for they knew them not. Mũndũ ũmwe wao akiumagara agĩthiĩ mũgũnda gũtua nyeni, agĩkĩona rũngũ rwa gĩthaka na agĩtua mage maingĩ ũũ wega. Agĩcoka mũciĩ akĩmatinangia tũnini tũnini, akĩruga atekũmenya nĩkĩ. So they poured out for the men to eat. And it came to pass, as they were eating of the pottage, that they cried out and said, O thou man of God, there is death in the pot. And they could not eat thereof. Na rĩrĩ, rĩrĩa maihũrĩirwo rĩ, ũcabu wega piũ, macama magĩkaĩra Elisha, makĩmwĩra atĩrĩ, ici itingĩrĩka nĩ njũru. But he said, then bring a meal. And he cast into the pot, and he said, pour out for the people that they may eat. And there was no harm in the pot. Nake Elisha akĩmera atĩrĩ, ndehera mũtu. Akĩwoya, akĩũikia nyũngũ-inĩ, akĩmera atĩrĩ, maihũrĩre marĩe. Nacio irio icio ciothe igĩthira ũru. Kwanza kũrerwo ũru tondũ marĩire ũru mũno. Tondũ mbere ĩyo marĩaga magĩcinyiraga. No rĩrĩa macitamũrire ndarĩ, ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mũthiru. Makĩrora nyũngũ ĩrĩa megwĩciragia nĩ hegũtigara mũtu, magĩkora no mũndũ. But ebu angalia, kuna kitu kinakuaga kwa moyo wako, umeishi kuibeba. Umeishi kuwa na that bitterness. Umeishi kuwa na that siwezi. Umeishi kuwa na that the time is not yet. Umeishi kuwa na that wamenichukia, wamenidharau, wamefanya nini. Na katika hiyo hali unaanza kuachilia the curse. Na tunaambiwa ya kwamba kile utakachopanda ndicho utavuna. Wakati unapanda laana, unaachilia watu laana, kwanza itazaa mara 100. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba kile utatenda utajaziwa, kitingizwe na kĩihũrĩrĩrio. Rĩrĩa wambia kuga, Ngai nĩamone, ona marona kĩna. Why don't you mind your business of doing good? Because we are told never get tired of doing good. Tusikuwe watu wa kulaani, tusikuwe watu wa kutakia wengine mabaya, kwa sababu kuna wengi wanatutakia mabaya, na kwa sababu ya hiyo hali nao wameishi hayo mabaya yakiwa juu yao. Wanatutakia tusivuke katika level ingine. Unakuta mtu amekaa kwa level ya chini sababu ameishi kufanyia wengine, kuwakemea, kuwalaani. Kukemea hakuna shida, kwa sababu ukikemea mtu akifanya dhambi umwambie na hiyo ni dhambi unafanya. Kama Yesu vile alikemea Peter, akamwambia you devil, rudi nyuma yangu. That is sijui ni rebuke kama ni nini. Rebuke the devil, rebuke the evil. But kuna ingine ile ya kutaka mtu akae level ya chini. So ukijua ni mtu fulani anafanyaga ama nini, ondoa bitterness. Wewe fanya mazuri, chukua hiyo unga ya kufanya mazuri, weka kwa hiyo bitterness. Unasema hata kama niko hivi, Mungu hajasababisha nikufe. Hata kama walikuwa anataka nife, sijakufa. Wewe weka that kaunga ya kuondoa that bitterness. Sababu Mungu akikufunulia ni akina nani wanafanyaga maisha yako ikue, si hata utaenda na panga, si hata tu utaenda tu hata umwaibishe tu mundu niki ukindogaga ũguo tuku. Lakini Mungu hataki ufanye hivyo. Mungu anataka wewe uone yale mazuri anakutendea. Unamwambia Mungu ni asanti sababu niko uhai. Asanti kwa sababu niko na afya. Asanti kwa hii hatima na hatua umenipeleka mbele. Because God is God of good, is God of mercy. Kwa hivyo ni lazima tuangalie kwa yale, sababu wengine wanatutia moyo wa uoga. Tuseme ni manabii wa uongo, wanaanza kukwambia na kuna mahali umewekewa mtego wa kifo, sijui ni labda ulete ng'ombe 10 ama nini. Sasa ukijua, anakwambia, hata nikikwambia ni nani, sasa ni ile matisho tu. Nikikwambia ni nani unaweza shangaa.
Lakini kwa wakati unaambiwa kuna kitu kama mtego wa kifo ama mambo mengine umefanyiwa, why don't you say, why don't you see the God who work with the impossible to be possible? Tuone yule Mungu anayefanya yale hayawezekani na mwanadamu yawezekani. Kama ile maisha tumekaa, tunafika mahali tunaona ama ni fulani ama ni kijiji ama ni nani, we go with the march, we forward with the march of saying, my God can do whichever is impossible in the heart, in the eyes of men, and I shall manifest, and I shall be the champion. I shall dominate in the blood of Jesus, in the word that is higher than any other words. Kwa hivyo kile kinatufanya tushindwe kwa sababu hatuoni yule aliye ndani yetu na yule aliyetuzungukia. Sababu Elisha aliambiwa na Gehazi, Gehazi akasikia ni kama kuna watu, na kuchungulia kwa dirisha akaona, na ni kweli kuna watu wamezungukia hii nyumba, wako na farasi, wako na panga, wako na nini. Akamwambia kuna watu, na akaanza kuogopa. Lakini naye akamkemea kwa sababu alimwambia aje, yule aliye ndani yetu ni mkuu na ako na nguvu kuliko hao wako nje. Hawa wametuzungukia watuue, kwa sababu walikuwa wanataka kuua the prophet of God Elisha. Kwa hivyo hata kuna siku utafika uone umezungukiwa na mashida, uone umezungukiwa na mambo, unajaribu kutoka kwa hiyo mtego hauwezi. Ifike tu uone ni kama haya mambo yatanishinda. Kile kinakufanya ushindwe ni kwa sababu umeona kushindwa. Why don't you see that the Lord who do impossible? In Luke 1:37, we have to speak the word of God. We have to do the declaration of the word of God. You say that there is nothing impossible with our God. Wakati unaona ni kama mambo umeinukiwa na kila mmoja, you said, the Lord is my shepherd, I shall not want. Na wakati umejua na umekuwa mjasiri kupitia kwa neno la Mungu, unakuwa mshindi. Kwa sababu tunaona Yesu wakati alienda Kapernaumu, aliongea lile neno la the prophet Isaiah. In Isaiah 61 akasema, Mungu amenichagua, the Lord has chosen me, nikatangazie maskini hii habari njema, wale wamefungwa nikaweze kuwafungua. Kwa nini walifunguka? Wenye hawakuwa hawatembei, wenye hawakuwa wanaona, akawafungua macho. Because he declare using the word of God. Hata sisi yale mambo yameishi kuturemea, we have to declare using the word of God. Many are the time when we have deficits to our vision. Unakuta yale mambo ulikuwa unafanya hayatimii, the heads are not meeting well. So you have some deficits into your vision, hayajatimia vizuri. Tuseme nilikuwa nimesema nitanunua kitu fulani ikuwe ikinibeba, ama tuseme nitanunua motorbike, ni example napeana, ikuwe inanibeba, ninabeba customers. Lakini unafika mahali unaona hii vision nilikuwa nayo ya hii mwaka, ni kweli niko na motorbike, kweli inanibeba, lakini kwa customer ikifika, so ni example ninasema. So you have to see if my vision inabakisha kitu kidogo, ni kuwa Mungu alikuwa vile ulikuwa umesema akutimizie. Mungu alikuwa na mpango wa kukutimizia. Ni vile ulifika mahali unaona, kuna wakati tulikuwa tunaenda kucheza, unafika mahali kunakuwa na giza, na labda mama yako alikuambia utafute kuni. Hatua yako ya kuenda inafika, kwa sababu kila mtoto ataenda kwao kwao, so unaanza hatua ya kurudi nyumbani kwenu, unaenda. Si ni hii hatua umeanza, niko na maono nitafika nyumbani, kwa sababu mchezo haiwezi endelea na giza. Lakini kwa sababu hukutafuta kuni, unafika kwa mlango, unataka kubisha, unaacha, sababu unajua ni so hiyo fear. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameanza na wewe. Ile mawazo tulikuwa nayo yenye iko na courage, ile vision tulikuwa nayo, kwa nini tunaiachilia? Kwa nini tunafika mahali tunaona kwa sababu ninaenda nyumbani hapana. Kama you have made a declaration and you have decided that I am going to do this in this year, Wacha kurudi nyuma nikiwa mmoja. Isikuwe itafika mahali tuna hatua tungeanza na Mungu alikuwa amefungua mlango, alikuwa amefungua njia. Kwa sababu tuseme kama ni kuni ulikuwa umeambiwa kama ungetafuta hizo kuni uone vile shetani anatudanganya. Ungetafuta kuni uweke uende ucheze. So ungekuja free. Kuna mambo ingine tunakuta yanatupata hapo katikati. Kwa sababu tulikuwa tunaenda na kamba mnajifunga kwa waist. Mnaanza kupiga banya ndivyo usipoteze kamba. Lakini wakati wa kupiga banya kamba siko kwa, unakumbuka Ngai mukoyo uma wangu na ndinauna. So kuna mambo ingine tunajikutaga tunaacha njia za Mungu kwanza. Tunaanza kama ni kuomba, tulikuwa tuombe persistent, because we are told that even Jesus was praying fervently. Ile maombi ya oi Ngai wakwa ndagũthaitha ndũgatũtige, oi Mwathani. Lakini ukisikia mtu akiomba hivyo ukambia kuga ũcio agũrũkĩte, ama unaanza kusema rĩu nĩ hĩndĩ mathĩna mahĩhĩrĩirie gwake. Nitawaonyesha. I think in Matthew neno la Mungu linasema Jesu ahoyaga agĩkayũrũrũkaga, na nĩkĩo Ngai amũiguaga. Oi Mwathani ndagũthaitha, sababu Mungu wetu anataka wale wanaye manyihaga, mamũthaithaga, mamũthathayagia. Akenagio nĩ ngoro ĩyo hehenjeku, tondũ arauga mahoya ma mũndũ ũrĩa ngoro yake hehenjekaga nĩ amaiguaga. Thiĩ ũkonorere Ngai maitho hau, mwĩre ĩĩ ũkonorete maitho, nĩ ekuona oh ĩĩ. So we have to pray fervently. We have to see if our vision is not all our objectives or our budgets. Tukona ati my objective was this when I was starting this business. I was having this objective when I was kwa kanitha tutingiuga ni objective, because this is not a business. Hii ni kazi ya Mungu. But there is that vision you have. So, but with God, He can do multiplication to whatever we have, so that we cannot get into a shame of not making the end meet. Cannot make a way, or how we cannot imagine. Because he answers with wonders, miracle. When there was famine, there was a man from the Baal who brought to Elisha a bread of the first fruit, 20 loaves. And because they were 100 people, they doubted, how can 20 loaves be enough to 100 people? Hiyo ndio mambo hata tunajiulizaga. Si hata ndio mambo nilikuwa najiuliza wakati tuliambiwa na madhe mbuzi imepotea. Sasa hata mimi nikienda kuomba nilikuwa nasema Ngai, how can mbũri ĩthĩnjĩtwo Ngai baba ĩcoke Mwathani, ririkana mbũri ĩyo Jehova, kwa sababu nilikuwa na shida hiyo mbuzi itarudi Joyce, na sababu tumemwamini Mungu. Si hata hivyo ndivyo mtu alikuja na first fruit. Naye wale watumishi walikuwa wanaenda na Elisha kwa sababu first fruit zinakuliwagwa tu tuseme kwa madhabahu. Unaweza ona kuna mtu ambaye amefinyika, nikiona atware ari mwenye ni ithuothe, sababu hizo ni first fruit zikiletwa tugawane nyeni icio. First fruit ciarehwo rĩ, ndungata iria ciarĩ na Elisha wakaona ni kwamba hizi mikate sababu ni 20, tutirie ithuĩ ndungata aya angĩ matiumĩre makiumĩraga. Hizo ndizo tumawazo. Lakini Elisha akauliza Mungu, nitafanya nini? Hawa watu ni 100. Na nimonire mamĩgate ĩkĩrehwo. Koguo ũmwe nĩegũkĩmenyete akĩmĩohe na kĩndũ rĩ, tũtingĩakĩrĩa ta ndungata kana leaders. Rĩu okire anĩkĩte mĩgate, sasa ikaonekana na maitho ma nĩ 200 tondũ mũndũ maitho merĩ merĩ. So akafika mahali akaona ya kwamba nitauliza Mungu hili swali. Tuona no ũkĩre andũ nĩ kũũria nĩgetha akiuga matikarie, uwaambie tu Mungu amesema hii ni ya watumishi. Lakini Mungu akawaambia wagawie itatosha na ibaki. He? Akachukua. Shikeni. Mungu amesema mgawiwe tu itatosha. We are going to refer it from the book of God. Kwa hivyo kuna tu pesa unaonaga ni tudogo. Tutinaina. Sababu tulikuwa tunasema ya tuseme tulikuwa tunataka keyboard kubwa. Kuna mtu alikuwa ameniambia, wewe sasa ukinunua keyboard yenye si Yamaha, Mtakuwa mkiiba vizuri. Na mimi nikamwambia, oh, wacha tujaribu na ako tondu kwa sababu kamukwa hugojezea ile karurigi hugojezea mukwa. So mimi mwenyewe ndio ninasema ya kwamba yale mambo sisi tunaona kwa akaunti yetu, kwa mifuko yetu, pesa zenye tuko nayo. Unaweza fikiria ukiwa na 200 hauwezi fanya kitu. Hiyo 200 yako Mungu anaweza itumia na ukute yale mambo unataka kufanya yametimizika. Why? Because God can do the impossible to be possible. Most of the time, si mi nashindwa, hata Joyce hana ushuhuda na mi niko nayo ya Monday. Tulienda na Joyce Naivasha. Na wakati tulienda hata tulimiss Wachira angekuwa, si angelipiwa na hiyo mzee, si kulikuwa na mzee wa kutulipia.
Wengine.
Sorry. Praise the name of the Lord. Mimi ninashangaa ya kwamba kwani Joyce hakuona hiyo ikiwa testimony. Tulienda na Joyce tukafika, tukapiga kati, tukacheza. Wachira no rĩndĩ kũu gũtaugithirio. Lakini hii ingine tulicheza yote kati, kukimbizana, football. Sasa wakati tulifika kuenda nyumbani, mahali tulikuwa tunaenda ilikuwa 100. Tukaambiwa tutabebwa. Na tukabebwa ile 100 yenye tulikuwa turudi nayo tukasave. Na Joyce ni testimony. Haya, wakati tulifika Naivasha, sisi na mimi ni mtu wa kuongea, na sasa unajua kuongea ni kuzuri. Pilipili zetu tukaanza na Joyce, kukakuja malaika alikuwa ametumwa na hatukujua. Akakaa katikati yetu. Na tukamwambia wewe unatukatizia mishene ya wamama. Sasa nitakaa hapa. Akakaa kwa kiti ya gari. Sasa wakati tulikuja, sababu tulikuwa tunaongea ya Mungu, ya dunia ya Mungu, kwa sababu ni lazima ubalance. Mimi ninapitia haya, nakwambia ninapitia haya, na wewe unaingisha Mungu, mnapitia hiyo. No nginya ukore handu hothe ona Wachira wanatwarithia ngari kana nduthi kana kiria kingi. Bara ciothe itikoragwo mũnyororoko. No nginya ukore mabonde bump ke ũguo. Tukafika. Hey, sisi tulikuwa tunadhani tunalipa. We, tukaambiwa nimewalipia. That is a testimony. We, tulilipiwa Wachira. So tuko na testimony. Na mimi hata Joyce sasa yeye ndiye na Joyce tukashindana akakuwa mshindi, though hakupewa ile sijui ya kama kwa nini hawakumpea hiyo kitu. Nitauliza miaka ingine nikihubiri mbele ya watu. Sababu Joyce alikuwa ameshinda, akaulizwa, nikaona haya, there was a student there who was, unajua kuna sururana na wenye wanashika haraka. Sasa sisi tulikuwa sururana, Joyce alikuwa sharp, akashika na wakaambiwa atapewa 500. So mi nitangojea juu labda ilitumwa ikahang kwa nini, kwa air. So Mungu anaweza fanya ile kwa sababu labda mi najua labda Joyce hata yeye hakuwa na fia mzuri, hata mi sikuwa, hakuna haja nidanganye we tubia turia ndarĩ natuo nĩ tũnini Joyce, na ndiposa nikaona reke tũgayane ĩni, lakini nikasema nitaenda kwa imani. Hebu imagine ukienda kwa imani na unarudi na unalipiwa, na ukikuja Mungu anafungua njia sababu umeenda na imani. Hivyo hivyo ndivyo tutafanya. Tukue na imani tu, tuseme hii mikate hata kama wageni wamekuja itatosha. Mnakumbuka tulipikia wageni hapa tukakuwa na chakula tulikula siku mbili na tulikuwa tunaona ni kama hazitatosha. Hata hivyo hivyo ndivyo Elisha ilikuwa. Mikate ilikuwa 20. Wewe nawe kwĩ hĩndĩ wĩkaga mathabu, ona rĩmwe nĩ nyonaga Elvi agĩka mathabu ma chapo akarora akarigwo kai mũtangĩthiĩ wĩra mũtige chapo ici. So hata mimi ndio nasema hata pesa zenye tuko nazo hatutakuwa tukifanya ati tuone hazitatosha, zitatosha na zibaki, kwa sababu those 20 loaves zilitosha na zikabaki. Si tusome Second King 42, 4, 42 to 43 tuone. And there came a man of Baal-Shalisha and brought the man of God bread of the fruits, 20 loaves of barley, and full ears of corn in the husk thereof. And he said, give unto the people that they may eat. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akiuma Baal-Shalisha akĩrehera Elisha mĩgate 40 andĩkĩtwo ĩkandĩtwo kuma magetha-inĩ ma mbarĩ.
Ma mwaka ũcio. Ona ningĩ akĩmũrehera ngano njigũ ĩtarĩ hũre. Nake Elisha akĩra ndungata yake atĩrĩ, mĩhe andũ marĩe. And his servitor, ũcio rĩu wendaga gũserve, said, "What should I see this before an 100 men?" He said again, "Give the people that they may eat, for thus says the Lord, they shall eat and shall live thereof. Nayo akĩmũcokeria atĩrĩ, andũ 100 matingĩiganwo nĩ mĩgate ĩno. Nake Elisha akĩmeera atĩrĩ, mahe marĩe, nĩ tondũ Mwathani augĩte atĩ mekũrĩa na ĩtigare. Tondũ ũcio ndungata ĩyo ĩkĩmahe mĩgate ĩyo, nao makĩrĩa na ĩgĩtigara o ta ũrĩa Mwathani augĩte. Hebu imagine. Ta imagine wambĩtie thabarĩ haha na ũkagũtha Joyce gĩcimairwo mũgĩthiaga na wĩna bĩa ya gũthiĩ tu. Ĩĩ, ũkagũtha Joyce gĩcimairwo agatheka. Hĩndĩ ĩyo ndaramenya atĩrĩrĩ, gũthiĩ Mwathani nĩaharĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ ya gũcoka. Ĩni, we ndũĩ. Ni hivyo, ni haku. Sasa si Mungu aliandaa safari yote. Hata kama kuna mahali tulifika tukaambiwa na wale hawana gari wainue mkono, hiyo kitu nikinunua gari yangu nitatestify. Mwambararie moko mũrĩ inyuerĩ mũmenyeke nĩ inyuĩ mũraheo lift na no inyuĩ inyuerĩ tu. Itafika mahali nikipata gari nitatestify because Mungu anaweza akatutoa. Ta imagine ta twana twa nathari kai baba no tigĩte Land Cruiser yaku ya Probox nja. Hoi Mwathani, inueni mikono na shida nikisema watu hawana gari wainue mikono na hawainui. Sasa muinue mikono na kuna giza, watu waangalie vizuri. Hi? Ni aya erĩ a kũrĩa girũgirũ matirĩ na gwa gũkuĩrwo, lakini hiyo ndio testimony yenye Mungu anatuwekea. Sababu itafika siku moja Joyce anafanya yake hivi, zia zua, anaongoza, anatoka, anachomoka. Ndiposa tukainulishwa mikono wawili, kwa sababu ni sisi tutakuwa na V8. Hey, sababu mimi niko na imani, niko na hiyo imani Joyce. Tirĩ bata wa tũkuane ngari tuna Ngai nĩagatũrathima. Nĩngakwarĩria ndĩ gĩcicio-inĩ gĩakwa nawe gĩaku, tucemanie Girigiri. Because our God is going to do the impossible. Kwa wale hawaoni hatuwezi, arĩa matuonaga o level ĩyo ya gũkuo, gũtindĩkana, mũthũngũ aingĩraga gũtindĩka ũkaingĩra mũtaro. Hapana, we are not going to do that because we are the children of the Most High. Sisi ni wana. We have come from the royal family of Jesus Christ. Wacha na tuambie Mungu, unaweza tusiyoyaweza. Tuambie Mungu yale wewe mwenyewe uliona, niliombea hii kitu ikafika nikaachana nayo. Tuambie Mungu wetu anaweza. Wacha tuinuke kwa miguu yetu. Tuambie Mungu, tumejua ni sisi tulikufa moyo tukiwa katikati, ni sisi hatukugojea. Oh, sharabaganda, ni sisi hatukujua. There is nothing impossible with you. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza yote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza yote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza yote. Unaweza, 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 unaweza yote. Unaweza, unaweza yote. Unaweza, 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 unaweza yote. Unaweza, unaweza yote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, Mungu yale yamekuwa kizuizi chetu mwaka huu, hatutaruka nayo mwaka mwingine. Yale tumeona tumefika mwisho, tukaachana nayo, tukafika in our comfort zone, tukaona ni kama mimi niliumbwa nipitie mashida, ni kama mimi niliumbwa nikataliwe, ni kama mimi niliumbwa niishi kufinyiliwa. Tukatae kwa jina la Yesu, tukimwambia by his word in Luke 1:37, for there is nothing impossible with our God. Mwambie Mungu, nimekuja kujua ya kwamba yale nilikuomba nikaona ni kama imefika mwisho, nikaomba ikafika, nikaona ni kama familia yetu hawawezi enda ng'ambo, ni kama familia yetu hawawezi soma. Oh my, oh sharaba, oh rabajakata reketaya mazekayanda. Wewe Mungu wangu, nimejua ya kwamba unaweza yote. Ilifika nikaona ni kama huu ugonjwa, oh shagada, oh sharabaza, nikaona ni kama huyu mtumishi wako hawezi akapona. Oh rakata, nimejuta ya kwamba unaenda kumuinua tena, unaenda kumfungua my Father, akakutumikia vile alikuwa anakutumikia. Oh shegedeba shagada rekekaka rebezeketaya bazeka yanda. Niliona ni kama hii jamii haitaweza faulu, haiwezi, haiwezi, haiwezi kombolewa, haiwezi okoka. Lakini nimekuja kujua ya kwamba wewe ndiye unaweza yote. For there is nothing impossible with you, my God. Ninajua utaenda kuwakomboa, ninaenda kujua unakomboa vinywa zao, my Father, unakomboa koo zao kutokana na kiu ya pombe, my Father, in the mighty name of Jesus. Wale ulioita watumishi wako katika hii familia, katika hii jamii, unawajua kwa majina yao. Wewe ni Mungu unayeweza, unaweza tusiyoyaweza. Jehova, wafungue kutokana na kiu ya pombe, wafungue kutokana na umasikini na ufukara, wafungue kutokana na kuinukiana. My Father, natangaza umoja katika hiyo jamii in the mighty name of Jesus. Natangaza wokovu katika hiyo jamii. Oh, shegedeba jarabagando bozaya reba zeketaya bazika yanda. Naomba Jehova uhuishe nafsi ya huyu mtoto. Oh, sheketede. Kuna yale aliona ni kama hayawezekani. Pigana vita zake, my Father, pigana vita zake, pigana na wanaopigana naye, wale waliomtumia roho ya kukataliwa. Oh, shadagade, oh, shereba shegedea bazekataya, nimemuitishia kibali ya maajabu in the mighty name of Jesus. Wale waliomtumia roho ya ukatili, oh my Jesus, my Father, nasema ile roho ngumu unaiyeyusha inakuwa nyororo kama nyama, na ndiposa nimetangaza ukaweze kupitia kwa moyo wa huu mtoto. Jehova Rabi shegedeba shadaya mazekataya reba shekedea bazeka. Ni wewe Jehova tunayetumaini, ni wewe tunatumainia maisha ya huyu mtoto, ni wewe tunatumainia masomo ya huyu mtoto. Oh my Jehovah, oh my Jesus, umesema jambo lolote tutakaloomba kwa jina lako. Nimeomba kwa sababu ya watumishi hawa wako Jehova, kuna yale mambo wamekuwa ya wakiombea miaka nenda miaka rudi, imefika mahali wakazoea. My God and my Savior, naomba huu mwaka hawataenda nayo 2025 in the mighty name of Jesus, because you are going to deliver them from the altar of the name that they are named after, in the mighty name of Jesus. Unaenda kuwafungua kutoka na maneno ya laana iliyoachiliwa juu yao in the mighty name of Jesus. I believe in you, Jesus. I believe in your mighty hand, my Father. Wewe unayeweza, ni wewe ninatumainia. Jehova, kutana na haja ya moyo ya watu wako, kutana na haja ya mawazo yao.
Ninaomba kutoka siku ya leo, kama vile ulituahidi, tunaamini unatenda, tunaamini matendo yako ni makuu, ya kwamba unaenda kuwatendea Jehova. Ulituambia tukusifu, na kile kitu tumeona kwa miaka yote kikiwa kigumu, unaenda Jehova kuiondoa. Shagada, shigedeba, shigedea, shagadeba zaya. Umetuambia ya kwamba in Isaiah 45, my Father, ya kwamba unaenda kuvunja zile chuma ambazo ni ngumu na ile milango ya silver, my Father, ambayo imeishi kufungia watu wako. Tunatangaza ya kwamba neno lako ni la haki. Tunatangaza wewe ni wa ukweli na wewe ni mkuu Jehova. Uhimidiwe, uabudiwe milele na milele. Sifa zote na mamlaka zote ni zako. Na katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.